Mzee mmoja alikuwa akitembea kando ya mto pamoja na baadhi ya wanafunzi wake. Ghafla bin vu alisimama mahali fulani. Baada ya kupita kwa muda mrefu, wanafunzi waliuliza, "Kwa nini tumesimama hapa?" Yule mzee akajibu, "Tunangojea mto utiririke kabisa, kisha tutavuka." Waliposikia hivyo, wanafunzi wakasema, "Hii inawezekanaje? Haiwezi kuwa maji yote ya mto yapite kabisa na sisi hatutaweza kuvuka." Yule mzee alisema huku akishauri, "Wanangu, hili ndilo nililotaka kuwaeleza. Daima tunasema kwamba tukitimiza wajibu wa nyumbani ndio tutafanya ibada kwa wingi, tutasali na kuhiji. Wanangu, kumbukeni kwamba kama vile tulivyopaswa kungoja maji yatiririke kamili ili kuvuka mto, hivyo hivyo ili kufanya matendo mema tusingojee majukumu ya kidunia yaishe. Nyuso za wanafunzi zilikuwa zikionyesha kwamba walielewa kile ambacho mtu mzee aliwashauri. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale ambao watapata kivuli cha arsh siku ya hukumu, kutakuwa na mtu ambaye atakuwa ametumia maisha yake kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu.